Basi nitakuomba unifuate na usikilize vizuri. Nina vitu 10 ambavyo vinaweza kutambulisha mwanamke mwema. Ninakwambia tena, hata kama haujaoa, mahubiri ya leo inaweza kukusaidia kundoa yako ya kesho wakati utaoa. Tutaenda kusoma kitabu cha kwanza ni katika Mizali sura 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo passage tunaweza kuelewa kitu moja. Biblia inatutaia aina ya wanawake wawili. Kuna mwanamke mwenye hekima na mwanamke mpumbavu, bali wote wawili wameitiwa wanawake. Ukimwona utasema huyu ni mwanamke ameolewa, na huyu mwingine ukimwona utamwita ni mwanamke ameolewa. Kitu kinawatofautisha ni kile kilicho ndani mwao, hekima au upumbavu. Yule mpumbavu kazi yake ni kubomoa nyumba yake mwenyewe. Tena Biblia inaongeza, yule mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake, ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe, bali yule mwanamke wa hekima hujenga nyumba yake. Tutasoma tena vile vile katika Mezali sura 18 mstari wa 22 au 22. Biblia inasema, apataye mke apata kitu chema. Hallelujah, I like this. Naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hallelujah. Yule ambaye anayepata mwanamke amepata kitu chema, kitu cha thamani, kitu cha bei, amepata baraka. Yule anapata mwanamke mwenye hekima amepata furaha maisha yake yote. Yule anapata mwanamke anapata heri maisha yake yote. Bali yule ambaye anayeoa vibaya, anayeoa mwanamke mpumbavu, huyo mtu atakuwa mtu wa kulia siku zote. Nitakuomba unisikilize. Na ndiyo maana ni vizuri sana mtu mbele ya wewe kuoa, chunguza ni mwanamke gani utakayempata wa maisha yako, sababu Biblia inatuambia yule anayepata mwanamke amepata kitu chema. Na ujue ukifanya hatua mzuri, ukaoa vizuri, hiyo hatua moja tu ya wewe kuchagua na kuoa. Ikiwa umeoa vizuri, rafiki yangu, acha nikwambie na nikuhakikishie kwamba utakuwa mtu mwenye heri maisha yako yote, na vile utazeeka na vile utakufa, na watoto yako watakuwa na heri na baraka, kwa sababu wewe ulioa vizuri, ulioa mwanamke mwenye hekima. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ni yule anayejenga nyumba yake. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Ndugu mpendwa, wewe dada na wewe kaka ambayo unanisikiliza, nirudie nyuma kidogo. Wakati ulikuwa haujaolewa, ulikuwa na ndoto mkubwa sana tena ya mzuri ya kusema, mimi mwanamke au binti, wakati nitaolewa nitaenda kupata furaha kwa hiyo ndoa yangu. Siku mimi nitapata mume, nitapata furaha kwa ndoa yangu. Siku nitapata mume kweli, nitakuwa mwanamke mwenye heri. Kitu moja kimeshangaza hapo ni kusema, siku ulienda kuolewa, unaenda kukuta mambo tofauti ama different na ile ambayo ulikuwa unawazia. Ulifikiria utapata amani, bali leo unakuja kuona hiyo amani ulikuwa unafikiria kupata haiko katika ndoa yako. Furaha ulikuwa unatamani kupata, leo umeenda kuona hakuna tena furaha kwa hiyo ndoa yako. Baraka ulitarajia kupata kwa hiyo nyumba yako, unaenda kuona kwamba hakuna tena baraka, hakuna baraka hata nusu. Furaha, amani, vyote ulitamani, msaada ulitamani kupata kwa ndoa yako, unaenda kuona hakuna hata kitu moja. Nitakuomba rafiki yangu uweze kunisikiliza vizuri tena vizuri. Acha nikupatie shauri. Mwanamke yote, hata yule ambaye unanisikiliza, ukijua hata kama haujaolewa, kama umechagua kwenda kuolewa, Nitakuomba uwe na mawazo hii mzuri natamani kukupatia sai. Mawazo ambayo binti anapasha kuwa nayo kabla ya kutoka kwao na kwenda kuolewa ni kusema naenda katika hiyo ndoa kupeleka amani, hapana kwenda kutafuta amani. Unaenda kule kujenga, hapana kwenda kule ili bakujengee. Unaenda kupeleka baraka, hapana kusema unaenda tafuta baraka. Unaenda kupeleka furaha, sio kusema unaenda kutafuta furaha. Wewe ukakuwa na hiyo mawazo ya kwamba naenda kupeleka furaha, ujue kweli hiyo furaha utaipata. Sababu ukikuwa na mawazo ya kwamba naenda kutafuta furaha, na wakati unafika hiyo furaha inako, unaweza kukimbia hiyo ndoa yako, na hiyo utaitiwa kuwa mwanamke mjinga. Narudilia tena kwa sababu hiyo ni kitu cha muhimu sana. Mungu atusaidie. Rafiki yangu mpendwa, na wewe dada yangu, nimekwambia nitaenda kuongea vitu 10 ambavyo vinaweza kumtambulisha mwanamke mwema, kwa sababu kila mwanamke leo anapenda aitiwe mwanamke mwema. Hata kama amebomoa ndoa yake, atapenda watu wamwite mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima. Ijapo nyumba yake haisimami sawa, atapenda watu wamwite mwanamke mwema. Ndugu mpendwa, unisikilize. Mwanamke mwema, alama ya kwanza kumtambua ni mwaminifu. Haleluya, sema amen. Mwanamke mwema, alama ya kwanza ni uaminifu kwa mume wake. Ni mwanamke ambaye asiyetamani wanaume wengine. Ni mwanamke ambaye anatosheka, anafurahikia yule yule mume mmoja aliyekuwa naye. Biblia inasema kwamba katika Biblia inasema asiyekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, je, anaweza kuwa mwaminifu? Mpendwa dada yangu mpendwa, unisikilize. Kama katika ndoa yako umekosa uaminifu kwa mume wako, ujue hiyo ndoa yako haitasimama. Nakwambia tena, ikiwa kwa ndoa ambayo unaishi leo wewe na mume wako, ikiwa kumekosekana hiyo uaminifu kati yako na mume wako, ujue kwamba hiyo ndoa haitasimama. Ikasimama leo, bali kesho itabomoka, kwa sababu imekosa mzizi wa uaminifu. Nyumba hiyo itaanguka. Dada, uaminifu ni kitu kinapendezwa sana katika ndoa yako. Dada, unisikilize, hata kama mume wako ni maskini, simama katika uaminifu. Ndiyo kuitiwa mwanamke mwenye hekima. Mwanamke mwenye hekima ni mwaminifu, hawezi tamani nje, hawezi tamani mume wa mwingine, hawezi tamani mali ya wengine, sababu ukitamani utakosa hiyo uaminifu. Hiyo tamaa yaweza kukupeleka hata wende ukaibe, wende ukasharatike, ukazini nje na mume wa watu, sababu hautosheki na mume wako. Mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwema ni yule ambaye eko mwaminifu kwa mume wake. Nisikilize, hata kama mume wako anafanya kazi mbali, anarudia nyumbani baada ya miezi 2, anarudia nyumbani baada ya miezi 6, dada, nitakuomba simama katika uaminifu. Nakwambia dada, simama katika uaminifu wako. Hiyo uaminifu wako dada, kwa kumngoja yule mume mmoja ambaye mlifanya naye ndoa, yatakujengea nyumba yako, na watu wa nje watashuhudia kwamba huyu ni mama mwenye hekima. Haleluya. Dada, simama katika uaminifu wako. Uaminifu ndio kitu Mungu anatamani aone ndani mwako. Ukikuwa mwaminifu dada yangu, ujue na watoto yako wale unazaa watakuwa waaminifu kwa waume wao. Sababu dada, ukakosa uaminifu, watoto yako wataikosa vile vile. Inawezekanaje wewe mama ukose uaminifu na utapenda watoto yako wawe na hiyo uaminifu? Tafuta uaminifu kwa Bwana dada yangu, tafuta uaminifu kwa Bwana, ndiyo utaona uso wa Mungu. Tafuta uaminifu, ndiyo Mungu atakubariki. Fasi hakuna uaminifu, hakuna baraka ya Mungu. Dada, Je, wewe ni mwaminifu kwa huyo mume wako? Je, umesimama katika uaminifu wako? Hauoni vile nyumba yako inabomoka? Ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Acha nikwambie, mwanamke yeyote ambaye anayekosa uaminifu ndani mwake, amuombe Baba anayepeana hiyo roho ya uaminifu, na yeye atakupatia hiyo roho ya uaminifu na utafurahi katika ndoa yako. Uko nalia kila siku, mbona mimi sibarikiwe? Kumbuka ulimdanganya mume wako, ukaenda kulala nje na mume mwingine, bwana yako hajui, na ukarudia kwamba ukufanya machafu. Dada, simama katika uaminifu na utubu dhambi ili uone baraka ya Mungu. Nawaambieni, alama ya kwanza ya kutambua mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima ni uaminifu. Dada yangu, uko mwaminifu kwa mume wako? Endelea na hiyo uaminifu wako. Acha niwaambie nyinyi wa mama ambayo mko waaminifu kwa waume wenu, simameni vile vile katika uaminifu. Endelea katika uaminifu, endelea katika uaminifu. Hapo ndiyo Bwana atapewa sifa. Simama kwa uaminifu wako, Bwana atakubariki. Simama katika hiyo uaminifu wako na utaona uso wa Bwana. Simama kwa uaminifu wako, mume wako atapata furaha sababu ya uaminifu. Ukakosa uaminifu, nenda kulala nje na mume mwingine, aujue afya ya ule bwana. Anaweza kukupatia magonjwa, magonjwa unapatia mume wako, magonjwa inaenda kwa watoto yako, unabomoa nyumba yako, unabomoa ndoa yako, wote wamekufa kwa sababu ya kukosa hekima. Dada, sababu ya kukosa uaminifu unaweza kuua, unaweza kuwa muuaji. Dada, magonjwa iko huko nje. Acha nikwambie dada, ijapo mateso yako, bakia kwa uaminifu, utapata afya njema. Sababu ukaenda nje, magonjwa iko mengi, kuko magonjwa aina na matibabu. Dada, simama kwa uaminifu wako kwa kuchunga nyumba yako. Ona, uaminifu ni tunda ambayo ina protege nyumba, ni tunda ambayo inaleta sifa kwa familia. Uaminifu ni tunda ambayo inaleta baraka kwa nyumba. Uaminifu wa mwanamke ni tunda ambayo inaleta uwezo wa Bwana katika nyumba. Uaminifu wa mwanamke katika ndoa yake inaleta ushindi wa kweli, na watu wote nje watakubariki wewe mama, watasema huyu ni mama mwaminifu. Haleluya. Acha nikwambie dada, kama bwana yako yeye si mwaminifu, endelea tu katika uaminifu wako. Niko naongea na wewe mama, Mungu anajua kwamba unaweza shinda hiyo jaribu, unaweza shinda hiyo jaribu. Kama mume wako si mwaminifu, wewe simama katika uaminifu, na hapo Bwana atakubariki. Simama kwa uaminifu. Sikiliza nikwambie, oh Baba, msaidie mama huyu. Analia sana kwa sababu mume wake hana uaminifu. Dada, acha nikwambie, simama tu kwa hiyo uaminifu, Bwana yako atageuka wakati anakuangalia tu wewe mama umesimama kwa uaminifu wako, ijapo yeye amekosa uaminifu, ni kweli itamubadilisha. Hapana vunjika moyo, uwe mwaminifu na utaona uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio alama ya kwanza ya kutambua mwanamke mwema. Mwanamke mwema kweli ni mwaminifu sana kwa mume wake. Hatua ya pili ya kutambua mwanamke mwema, mwanamke mwema ni msema ukweli. Sababu mwanamke mwenye hekima au mwema akikosa hiyo ukweli, amepoteza uhekima yake, amepoteza uzuri wake, amepoteza. Haleluya, Mungu atusaidie. Dada ambaye uko unanisikiliza, kila siku niko nawaambia, sijue shida uko unapitia katika nyumba yako. Inawezekana ni ukweli umekosekana katika mdomo yako, mama yangu, unisikilize. Mungu anapenda aone hiyo ukweli ndani mwako. Sikiliza, mwanamke mwenye hekima Sio kusema sababu umejipodoa midomo au umejipodoa ndio umekuwa mwanamke mwema au mwanamke mwenye hekima. Hiyo ni kujidanganya. Kuitiwa mwanamke mwenye hekima sio kusema uvae hata uchi, unatembea na manguo mafupi. Hiyo haijatambulisha kuwa wewe mwanamke mwema. Niko naongea na mwanamke mwema. Mwanamke mwema sio kusema sababu umebadilisha rangi yako ambayo Mungu alikumba nayo. Unatamani hata kumshauria Mungu, kumwambia Mungu akukumba vizuri, na wewe unapenda kubadilisha rangi yako. Dada, acha nikwambie, Mungu akusaidie sana. Unaweza badilisha sura yako, unabadilisha rangi, unabadilisha ngozi, umejipamba vile unataka, lakini umeweza kosa hiyo uaminifu, umeweza kosa kuitiwa mwanamke mwema. Leo niko naongea na wewe uweze kutambua mwanamke mwema ni nani, na ukafata mashauri yote niko nakupatia dada, utaona kweli furaha katika ndoa. Sababu leo wamama wengi wamekosa furaha katika ndoa yao, na wanakuwa nalia akisema mimi nilifanya mubaya kuoana kuolewa na huyo mume. Hapana dada, hukufanya vibaya. Kuna vitu fulani vimekosekana ndani mwako ndio vimemfanya mume wako amebadilika. Sababu ukiangalia vizuri, mume wako zamani hakukuwa vile. Ukakosa hiyo uaminifu, unafikiria itamsaidia mume wako kuendelea hivyo. Ukakosa ukweli ndani mwako, unafikiria itasaidia mume wako kwenda mbele. Acha nikuambie dada, mwanamke wote ndani mwake Mungu aliweka uwezo wa kubadilisha mwanaume. Hata kama mume wako ni mbaya kwa mji yote, hata kama mume wako ni mlevi, hata kama mume wako ni mzinifu, hata mume wako sijue unampatia jina kani mbaya, sikia, kwa tabia yako inaweza kumrudisha mume wako. Mume eko kama vile mtoto mchanga, ukampatia bonbon mtoto atakuja. Mume wako eko kama vile ndege, ukaishika tu hivi haitaenda fasi. Mungu aliweka uwezo ndani mwako dada, hiyo tabia ukajenga hiyo tabia ambayo niko nakupatia yaweza kweli kumrudisha mume wako, na watu watasema kwamba wewe ni dada ambaye umebarikiwa sana. Jichunguze ndani mwako mko uaminifu. Kama mna uaminifu, ujue kwamba nyumba yako haitasimama. Hatua ya pili nakwambia tena, je, ndani mwako mko ukweli? Kama ndani mwako hamna ukweli, ujue nyumba yako haitasimama. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Yohana sura 8 verse 44 au 44, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitimiza. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Ndiyo shetani yule, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Ndani ya shetani hamuna ukweli yoyote. Asemapo uongo uisema yaliyo yake mwenyewe. Anasema ukweli uongo wote, kwa sababu yeye ni muongo, tena yeye ni baba wa waongo wote. Shetani ni baba ya wote ambao weko nasema bongo, uongo. Dada, unisikilize. Sababu wanawake wengi siku hizi za leo kuwa wamekuwa wamedanganya wana waume wao, wa bwana wao, wamedanganyiwa kama watoto wachanga. Dada, ukweli nitafuta sema Bwana unisaidie. Uongo haitakujengea nyumba yako hata siku moja. Biblia inasema kazi ya shetani ni kubomoa, kuua na kuharibu. Na yeye shetani ni muongo, tena ni baba ya waongo wote. Kama wewe mama uko muongo, ujue shetani amekuwa baba yako. Nakwambia, kama uko muongo, shetani amekuwa baba yako. Na yule baba yako yule shetani hawezi jenga nyumba yako. Mwambie mume wako ukweli, hata kama Umejua hiyo ukweli itampatia hasira, ni vizuri unamwambia ukweli. Ukweli ndio itakujengea nyumba yako. Ukweli ndio italeta baraka katika nyumba yako. Dada, kubali kufa kwa ajili ya ukweli. Nasema ukubali kukufa kwa ajili ya ukweli. Umejua kwamba Yesu yeye ni ukweli, na wakati unasimama kwa ukweli katika ndoa yako, hiyo ndoa yako itasimama. Shetani aitike au hapana, nyumba yako itasimama. Wajirani wakubali au hapana, nyumba yako itasimama. Dada, acha nikwambie, rafiki zako wakubali au hapana, wakati unasimama katika ukweli, Mungu atajenga nyumba yako. Ijapo tatizo, simama katika ukweli. Ijapo umasikini, simama katika ukweli. Ijapo dharau watu wamekupatia, simama katika ukweli. Ukweli ndiyo silaha yako dada. Fanya ukweli ipate kuwa silaha. Wakati umefanya ukweli kuwa silaha ya nyumba yako, dada yangu, utaona kweli mkono wa Mungu. Hamuna baraka yoyote wakati unamdanganya mume wako. Dada, hiyo ndiyo silaha niko nakupatia ya kuweza kujenga nyumba yako. Kuna wengi walijenga mandoa zao baadaye wakaibomoa. Tulisoma hapa katika Mezali, acha nikwambie tena, katika Mezali sura 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nimejua kwamba wewe ni mama mwenye hekima, wewe si mpumbavu, wewe ni mwenye hekima, utajenga nyumba yako katika ukweli. Nasema utajenga nyumba yako katika ukweli na katika uaminifu. Kama huwezi kusema ukweli, umuombe Mungu akusaidie. Tatizo mingi katika mandoa, mama anakuwa anafundisha hata watoto kusema uongo. Baba yenu akikuja mumwambie hivi. Hiyo unabomoa watoto dada, umebomoa nyumba yako, umebomoa ndoa yako. Fundisha watoto ukweli, wafundishe ukweli, wafundishe ukweli dada. Mungu anapenda kukubariki, lakini wakati anatamani kubariki, ameangalia hakuna uaminifu ndani mwako, ameangalia hakuna ukweli, hata kubariki je na unaishi katika uongo? Baraka ya Mungu haitasimama fasi peko msingi wa uongo. Jenga nyumba yako mama, kuna uwezo, unaweza jenga ndoa yako, unaweza. Hata nyinyi ambao hamjaolewa, uambie wachumba yenu ukweli, ukweli wote. Wakati unamdanganya mchumba wako, akitambua kwamba ulimdanganya, umepunguza kiwango cha upendo. Hata nyinyi ambao mnaishi katika ndoa, mume wako akitambua kwamba wewe umemdanganya, hakuna ukweli ndani mwako, ujue kwamba upendo utashuka. Na ndio maana utakuwa unasema mbona mie mume wangu anipendaki tena? Ni kwa sababu uko nasema uongo. Mama, tumia ukweli, tumia ukweli. Nasema tumia ukweli. Mungu akusaidie kweli. Mungu akupatie roho ya ukweli. Mungu abariki midomo yako, Mungu abariki maisha yako, Mungu abariki roho yako, ili ukweli upate nafasi na nyumba yako itasimama. Dada, utafurahi kwa ndoa, utafurahi kabisa. Na wote weko wanakucheka leo watashangaa wakati unachukua hiyo misingi niko nakupatia siku ya leo. Mungu akusaidie sana. Niko nakwambia leo kuhusu mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima anapatikana wapi? Oh, shanda rababosha. Mwanamke mwema anapatikana wapi? Hiyo ni zawadi ya Mungu. Dada, wewe unaweza kuwa zawadi kwa ndoa yako. Uko zawadi kwa ndoa yako. Hapana kujipeleka kusura ambayo Mungu hakukuweka. Mungu alijua kwamba uko mwanamke mwema, ndio maana alikuumba kuwa mwanamke. Alikuumba kuwa mwanamke kuna sababu. Mungu angekuumba mwanaume haungekuwa mzuri. Ndio maana alipenda ukuwe mwanamke. Dada, simama kwa hiyo mapilie niko nakupatia, hiyo misingi nakupatia dada, utaona furaha ya kuwa mwanamke. Oh, haleluya. Kitu ingine ambayo inafanya mwanamke kuwa mwanamke mwenye hekima ni usafi. Usafi wako dada, Usafi wako dada. Wamama wengi wa ndoa wamebomoa mandoa zao sababu ya uchafu. Uchafu unaweza kubomoa nyumba yako. Uchafu inaleta magonjwa, uchafu inaleta vidudu, uchafu ni uchafu dada. Hamkuwaki vizuri katika uchafu. Ushasikia uchafu jalala. Usafi itakutambulisha kuwa mwanamke mwema. Hiyo usafi dada, wakati umevaa vizuri, amen, Mungu asifiwe, unapendeza ndiyo, bali unalala wapi? Nyumba yako iko namna gani? Masani yako iko namna gani dada? Usafi utajenga nyumba yako. Niko naongea juu ya mwanamke mwema, yule ambaye anapenda kujenga ndoa yake. Jenga ndoa yako dada, jenga ndoa yako katika usafi. Usafi umekosekana kwa wanawake wengi, wamenawa kuoka maji mara moja kwa wiki. Ni maana gani dada? Mwanamke mwema, mwanamke mwenye hekima anapaswa kuchunga mwili wake safi. Ameoka maji kila siku, amefua manguo yake kila siku, amevaa manguo ya ndani iwe safi dada. Sababu gani hata wewe hauwezi sikia harufu? Wewe ni mwanamke mwema dada, acha nikwambie, uko mwanamke mwema. Jichunguze maisha yako, jichunguze vile umevaa. Je, umetoa harufu mzuri au mbaya? Uko mwanamke mwema. Mungu anapenda kukubariki. Mungu anapenda kukubariki dada. Chunguza, je, uko mwanamke mwema? Uko mwanamke mwenye kuwa na usafi? Kuna wanawake wengi na wote wanawake wanapenda wawaite mwanamke mwema. Mko uko mwanamke mwema, oh, ni mwanamke mwenye hekima. Hiyo ni sifa, ni zawadi inayotoka kwa Bwana. Kama vile tulisoma Biblia inasema mwanamke anayepata mwanamke amepata kitu kizuri. Bali dada, usafi wako inaweza kujenga ndoa yako. Ona, mimi niko mwanaume, banaume bengi abasemaki akiona uchafu anaweza kupita hata kwambia kitu dada, lakini kesho utaona unakuwa nje ya nyumba, Bwana amekutupa nje, hujui kwa sababu gani. Na umesema nampaka chakula kila siku. Inawezekana nampa chakula katika sani kwa uchafu. Mtu akienda kumafika yako, mafika yako dada iko namna gani? Nyumba yote utaingia ukaona iko uchafu, hapana kufuata watoto, ni mama wa hiyo nyumba. Mama, ni jukumu yako ya kuchunga nyumba yako safi. Ni jukumu yako ya kufundisha watoto yako usafi wa nyumba. Hiyo itakujengea ndoa yako dada. Ona, hiyo vitu nakupatia ni mizizi, ni msingi fulani inaweza kufanya ndoa yako isitawi na izae matunda. Acha nikuulize kitu moja. Mama ambaye uko unanisikiliza, ikiwa umekosa hiyo usafi, unafikiria watoto ambayo umezaa watakuwa na usafi utatoka wapi? Wamejifunza zaidi kwao. Kwao kukakosekana hiyo usafi, na kwenye wataenda kutakuwa usafi. Ndio maana utaona watoto wengi wanawafukuza. Hajue usafi, hajue kufua, hajui kumnyoroshea mume wake manguo, hajue hiyo kazi. Usafi katika chakula unahitaji usafi. Kwa mwili wako umehitaji usafi. Nyumba yako imehitajika usafi. Fasi ya choo imehitajika usafi. Vyote usafi dada. Mungu atusaidie. Najua Mungu atakubariki. Najua mama ambaye uko unanisikiliza, wewe ni mwanamke mwema, wewe ni mwanamke mzuri. Mungu atakuwezesha tena, usafi wako utazidi. Na nyinyi ambayo mnachunga manyumba yenu kuwa safi, nyinyi ambao mko wasafi hata katika miili yenu, endeleeni kusimama katika usafi, kwa sababu Mungu hapendezwi na uchafu wowote. Mungu yuko safi na anapenda usafi. Mungu anapenda usafi, anapenda usafi wa moyo, anapenda usafi wa mwili, anapenda usafi katika ndoa yako. Usafi upatikane. Haleluya. Mwanamke mwema utamtambua kwa usafi, uaminifu na ukweli. Mwanamke mwema hawezi sema uongo. Mwanamke mwema ni wa ukweli kila siku. Hatua ingine ambayo itamtambulisha mwanamke mwema au mwanamke mwenye hekima ni mwanamke ambaye anapenda maombi, anampenda Mungu sana. Sikiliza nikwambie dada, acha niwaambie.
Wengi sana wamama wamejidanganya. Hakuna mtu anayeweza kukujengea nyumba yako au ndoa yako kama wewe hujafanya hatua moja. Na ujue hatua ambayo niko nakwambia kwa hiyo wakati ni hatua ya kutafuta uso wa Mungu katika nyumba yako. Sababu ujue kitu moja, kama Mungu hayupo ndani ya nyumba yako, ujue ni ibilisi atakuwa katika nyumba yako. Sababu manyumba au roho ya mtu haiwezi kuwa wazi. Mungu akikosekana katika nyumba yako, ujue kwamba ni shetani atakuwa, ibilisi atachukua fasi. Au ibilisi akikuwa katika nyumba yako au katika ndoa yako, ujue Mungu hawezi kuwa kwa hiyo ndoa yako. Ndiyo maana nimesema mwanamke mwema ni mwanamke wa maombi. Mwanamke aliye mdhaifu kwa kuomba, huyo mwanamke nyumba yake haitasimama. Acha nikwambie, nyumba yako haitasimama bila maombi. Bila maombi hautaenda fasi. Bila maombi hakuna mabadiliko. Maombi katika nyumba yako dada. Kuna wanawake anaomba kwa ajili ya mume wake. Sikiliza niwaambie, wewe mama ambayo unanisikiliza, kuko watu kule nje wanamtamani mume wako, wanamtamani mume wako sana tena sana kupita hata vile wewe unamtamani. Watu kule nje, wanawake wengine wamemtamani sana mume wako, ukashindwa kumchunga, watakunyang'anya naye, watamuiba, kisha unaanza kulia. Kuna watu wamemtamani mume wako. Jua namna ya kumshika, kumchunga kwa maombi, kwa usafi, kwa uaminifu na katika ukweli. Mchunge mume wako, otherwise watamuiba, watu wataiba mume wako. Mchunge mume wako wa ndoa yako. Biblia inasema shika sana kile ulicho nacho, na pasikuwe yule atakunyang'anya. Kuko wa mwizi, wanawake wengi hawana na wanaume wanatamani sana mume wako, hata kama wakwambie kitu wanaweza kukuiba na utalia, utalia. Nina ushuhuda, nimejua watu wengi waliwanyang'anya wa bwana na leo wamekuwa wanalia, anashindwa kumpata tena. Dada, unapenda kuchunga mume wako, uwe mwaminifu. Unapenda mume wako asikukimbie, uwe mwanamke mwenye maombi, uwe mwanamke mwenye kusema ukweli. Simama katika zamu ya maombi, uwe mwaminifu, muamini Mungu kwa roho yako yote, na hapo hakuna mtu atamuiba mume wako, hakuna mtu ataiba mume wako. Wengine mnalia leo, mbona mie mume wangu eko hivi, mume wangu mapombe, mume wangu eko hivi. Dada, mume wako amebadilika ni kwa sababu umekosa kuomba, umekosa maombi. Mungu anaweza kumbadilisha yule mume wako kupitia vile wewe dada unajitoa kwa Mungu. Mtafuteni Bwana kwa maana amepatikana, na mumuite kwa maana Bwana yupo karibu. Dada, ingia kwa maombi, ingia kwa maombi, tafuta Mungu, mtafute Mungu. Dada, mwanamke mwenye hekima, mwanamke yule anayeweza kujenga nyumba yake, ule dada wa hekima hali yake kamwe. Wengine watalia, lakini yeye yuko na furaha. Haleluya. Wengine wanatoa machozi, lakini yeye yuko na kicheko, sababu alisimama katika Bwana, sababu ni mwanamke mwenye hekima, kwa sababu ni mwanamke mwenye uaminifu na ni mwanamke anasema ukweli. Dada, Mungu anapenda upate kuwa mwanamke wa maombi. Mwanamke wote ambaye anasimama kwa Bwana, huyu mwanamke hatalia kamwe. Daudi anasema, nilikuwa kijana na leo nakuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachiliwa na Bwana. Na wewe ukasimama katika Bwana dada, ukasimama katika Bwana na miguu yako miwili, hautalia kamwe. Ukasimama utacheka katika ndoa yako. Ukasimama katika Bwana, ndoa yako itakuwa ndoa ya baraka. Nasema ndoa yako itakuwa ya baraka. Endelea kwa kuomba, endelea kutafuta Mungu, mleta maombi katika nyumba yako, tafuta Bwana na utaona mume wako atabadilika bila hata kusema chochote. Maombi tu itamuvuta na kukuja mbele yako. Acha nikuulize we dada, sababu gani wanaume wengine wanaambiaka wake zao nakupenda nakupenda, lakini wako hakwambiake vile? Jichunguze, jichunguze vizuri, jichunguze dada. Maombi itajenga ndoa yako, na Mungu kama alikupatia yule mume, Mungu alijua kwamba utazaa naye watoto. Mungu alijua kwamba mtazeeka, na paka vile mtazeeka mtaachana hata siku moja. Ujue Ibilisi anatamani kubomoa nyumba yako, anatamani kubomoa nyumba yako. Ndio maana eko nakupatia madhaifu ya maombi. Oh madada, njoo funguo, njoo silaha yako. Njoo silaha yako dada yangu. Mbona umeshindwa kuomba na unapenda Mungu abariki ndoa yako? Mbona unashindwa kumtafuta Mungu na unapenda Mungu abariki ndoa yako? Hata ibariki namna gani wakati unamkimbia Mungu akujenga nyumba yako? Unafikiria akili yako inaweza kujenga nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe? Haiwezekani. Unafikiria kujipodoa kwako ndio kutajenga nyumba yako? Bongo kabisa. Unafikiria kubadilisha rangi unakuwa mzungu kwamba hiyo itajenga nyumba yako? Ni uongo. Au utembee nusu uchi? Ni uongo. Hata kama umpatie mume wako chakula kila siku, haitajenga ndoa yako. Ya kwanza, yule anayejenga ndoa ni Mungu. Ni Mungu ndiye anaweza kujenga ndoa yako kwanza. Ni Mungu ndiye anaweza kujenga ndoa yako dada yangu. Acha nikwambie, Mungu anaweza kujenga ndoa yako. Mungu ndio wa kwanza. Mtie Mungu wa kwanza, mtie Mungu wa kwanza, na utafurahi katika ndoa, utafurahikia ndoa yako. Oh, Mungu akusaidie dada yangu. Acha nikwambie kitu moja. Mungu wangu akusaidie wewe uko unanisikiliza. Mungu ajenge ndoa yako dada. Inawezekana unapitia matatizo, inawezekana unapitia shida, inawezekana upendo ya wewe na mume wako imekuwa imecheza kidogo, bali Mungu asimame, Mungu akutetee, Mungu akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu asimamishe tena hiyo ndoa yako. Dada, na kuombea roho ya maombi iwe ndani mwako. Mungu asimamishe roho yako. Mungu akupatie roho ya maombi. Mungu akupatie roho ya kumpenda yeye wa kwanza, na hapo ndoa yako isimame, na hapo Mungu akusaidie. Haleluya. Dada, ukasimama kwa maombi, ukakuwa mwaminifu na msema kweli, utaona kweli vile Mungu anakuwa kanabariki. Na wale wote weko wanakucheka watashangaa, watasema wow, huyu dada aligusa dawa. Uambie yes, dawa yangu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio dawa yako dada. Yesu akuwe dawa yako, Yesu akuwe siri yako, Yesu akuwe siri yako. Acha nikwambie kitu moja, manda rababosha. Biblia inasema kama unatafuta kuomba, uende katika chumba yako kwa siri, umuombe baba yako katika siri, na yeye atakusikiliza kwa siri, na yeye atakujibu kwa siri. Dada, unisikilize. Kama ndoa yako inacheza, kama kuna tena uaminifu, uwe na maombi ya siri wakati mwingine. Hapana tu siku ya Mungu tu. Panga siku yako ingine ya maombi kwa siri, sababu utakuwa katika siri mwetu wawili, wewe na Mungu wako. Unamwambia machozi yako yote, unamwambia vyote viko vinakuumiza. Dada, acha nikwambie siri ya kujenga ndoa yako. Unamwambia Mungu siri yako yote, vyote ambavyo vinakulilisha dada, Mungu atakujengea, Mungu atakujengea, Mungu atamubadilisha mume wako, Mungu atabadilisha watoto. Dada, uwe mama wa maombi, uwe mama wa maombi. Maombi, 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 maombi iwe chakula kwako, maombi iwe mkate, maombi iwe maji yako, maombi. Haleluya. Na hapo Mungu atapewa sifa, watu wote watakuita mwanamke mwenye hekima, sababu maombi inaleta mabadiliko. Naamini Mungu atakusaidia na atakuwezesha upate kuwa mama wa maombi. Dada, nitafurahi sana kama uko unanifuata, endelea na ushare hiyo message, sababu inaweza kujenga mandoa ya watu wengi. Tafadhali, ndio ombi yangu. Hapo chini ya screen kwa fasi wanaandika share, tumia watu, isaidie kujenga manyumba. Manyumba mengi ya ulali, mko tatizo dada, mko shida sana. Na mtu ambaye anaweza kujenga ndoa ni wewe mama, ni wewe mama. Hapana kuangalia makosa kwanza ya mume wako, hapana kuhesabia mume wangu eko hivi, mume wangu hachapitia bile kando, tupa pembeni. Wewe mama unapasha kuangalia, nifanye nini juu nyumba yangu ibadilike? Nifanye nini? Mimi ndio mama wa nyumba, mimi ndio msimamizi. Nifanye nini ili nyumba yangu isimame? Mungu akusaidie sana. Kitu ingine ambayo itamtambulisha mwanamke mwenye hekima, mwanamke wa akili, ni mwanamke mvumilivu. Uvumilivu, oh my God, uvumilivu.
Wanawake wengi anakuwa nishavumilia sana, nishavumilia sana, lakini mimi nachoka na hii ndoa yangu. Ya, mimi navumilia. Ni nani kwa kana mvumilia, navumilia nachoka. Unachoka kweli na watu wako na muwinda yule mwenyewe unachoka. Wewe unamuona ana tena wa maana juu ana kazi, lakini watu kule nje wako na mtafuta. Unasema umechoka, umesema umechoka. Dada, kuvumilia kwako mwanamke kitu cha nguvu sana kinaweza kumfanya mwanamke kuwa mwenye hekima ni kuvumilia. Sababu katika kuvumilia ni kusema kuna vitu vibaya. Kwa maana ukimwangalia mume wako hauoni kitu cha kukufurahisha. Hauoni, hauoni, hauoni kabisa. Kuvumilia, kuvumilia, kuvumilia maana kunyamaza kwako dada. Kunyamaza. Sijakwambia kunyamaza unavumilia na unabakia mkufunga mikono. No, unavumilia na unatafuta njia ya solution katika Bwana. Kuvumilia hiyo inakosekana kwa wanawake wengi. Dada, je, ukingali unamvumilia mume wako? Ukingali unamvumilia mume wako? Sasa nitakuomba kitu moja, ombi langu ni hili. Kama unapenda kweli ndoa yako kuwa ndoa ya heshima, ya kuheshimika na watu wote, vumilia mbele za Bwana, muoneshe Bwana machozi yako, rudia kwa maombi. Kuna mama moja katika Biblia anaitiwa Ana. Huyu mama alikuwa mama wa kwanza, alikuwa mke wa kwanza kwa mume wake. Sasa huyu mama Ana, mume wake alikuwa na wanawake wawili. Sasa yule wa pili alikuwa na watoto na yeye Ana hakukuwa na watoto. Sababu yule wa pili alikuwa na watoto, akaanza kumdharau Ana yule ambaye hakukuwa na watoto. Na mume wake alikuwa anampenda Ana zaidi kuliko yule alikuwa na watoto. Sasa ijapo mapendo ya mume kwa Ana haikumtosha Ana. Ana alikuwa anatamani kupata watoto. Biblia inasema kwamba Mungu alimfanya Ana kuwa tasa, ni kusema mwanamke ambaye hawezi kuzaa. Sasa Ana aliumia sana. Ule ndugu yake ule mwanamke mwingine alimdharau sana, kumdharau sababu hakukuwa na watoto, hana kufanya kosa lolote, Ana hakukuwa na kosa lolote. Ukipata Biblia hauto nafasi Ana alimtukana yule bibi wa pili. Bali Ana alifanya nini? Ndio kitu napenda unisikilize wewe. Ndio kitu napenda wewe ufanye na kile zaidi Mungu anapenda ufanye. Ana alienda hekaluni, alienda kanisani kwenda kuomba. Alimulilia Mungu, alitoa machozi mbele ya Mungu. Na hata yule kuhani alikuwa ndani ya hekalu akamwambia, mbona unakuja hata hekaluni umeisha kulewa? Ana akamwambia, mimi sijalewa. Ana alienda kumwambia Mungu huzuni yake. Kunyamaza kwa Ana, Ana kumtukana yule. Ana alikuwa mvumilivu, alimvumilia yule mke wa pili. Ana alienda kumlilia Mungu akamwambia kenye anatamani. Na ni kweli Mungu alimsikia Ana. Mungu alisikia maombi ya Ana. Na wewe dada, kama Mungu alisikia maombi ya Ana, Mungu anaweza kusikia maombi yako. Atasikia maombi yako dada. Uwe mvumilivu, uwe mvumilivu, hapana kumtukana mume wako. Uwe mwenye kunyamaza, kimya chako kitajenga nyumba yako. Hapana mume wako anasema sauti moja, wewe mama umekuwa kwa sauti 3, 4, 5. Hiyo ni kukosa adabu, ni kukosa heshima. Ni kukosa heshima. Umuheshimie mume wako dada. Kunyamaza kwako kutakufanya kuwa mwenye hekima. Hiyo kunyamaza, kimya chako. Acha niwaambie, hesabu naweza kuambia hata 80% au 60% ya mandoa ambayo inabomoka ni wanawake, sababu ya kusema mingi. Kusema mingi na kusema kwake mingi ni kwa ajili ya kumpunguzia mume wake heshima. Hakuna mwanaume yule ambaye anaweza kubali heshima yake ishuke. Hakuna. Kama Mungu alimfanya Adamu kuwa kichwa na ni kichwa, hawezi kumfanya kuwa miguu na yeye Mungu alimfanya kuwa kichwa. Dada, kunyamaza kwako kunaweza kujenga nyumba yako, inaweza kujenga ndoa yako. Kuna wengi wanakuwa nalia sababu ya kusema mingi. Leo mume wake alimtoka, anakuwa na mwanamke mwingine, na ule bwana anafurahi kule. Kitu wanaume wanatafuta ni furaha kwa wanawake. Kitu mwanaume anatafuta ni mwanamke mwenye kumheshimia. Mwanaume wanapenda sana wanawake wenye kwa na wakimya.
Hata kama yeko na sura mbaya, utaona mume anampenda. Utakuwa unasema mbona nakipenda kile na kiko vile? Yes, kwa sababu yule ni mtiifu, anamheshimu mume wake, kama vile Biblia inatuambia watiini waume zenu kama vile mnavyomtii Bwana. Umutii mume wako. Hakuna sheria ya kusema hautamheshimu mume wako, akisema na wewe unasema, sababu alitaki chakula, sababu afanyake hivi. Dada, acha hiyo, ni vitu vya shetani, acha vile. Kama Mungu amekupatia uwezo wa kupata mume wako apati, basi simuendelee kwanza vile. Mungu atusaidie sana dada. Leo niko nakuambia vitu vya kujenga ndoa yako. Unaweza niambia mbona unataja tu wa mama lakini hautaji wa baba? Yes dada, nimetaja tu leo ni wa mama, kesho nitataja wa baba. Zaidi ni mama ndiye anayekuwa na uwezo wa kubadilisha mume. Ndio maana Mungu alimuumba Eva akasema si vizuri huyu akuwe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kama mume wako anashindwa kubadilika, sasa usaidizi gani unafanya? Usaidizi wako ni maombi, usaidizi wako ni kumtii, usaidizi wako ni kumpatia heshima, usaidizi wako ni kunyamaza, usaidizi wako ni uaminifu na ukweli. Mungu akusaidie dada, Mungu akusaidie. Haleluya. Nitaendelea, usichoke dada. Karibu tumalizie. Mwanamke mwenye hekima si mlevi, si mlevi, hapendi vileo. Lakini leo ni huzuni sana, ni huzuni. Nakwambia ni huzuni. Kama nakwambia ni huzuni, ujue kweli ni huzuni. Sababu kuna wamama wengi wanalewa pombe, wamekunwa maalcohol na wengine hata wanakunywa sigareti. Ni huzuni sana. Mwanamke utaanza tu je ubebe pombe utie kukinwa yako wewe mama, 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 unaitiwa mama wa nyumba, utaanza tu je ubebe vileo na utie mkinwa yako, vitaingia aje? Unajiua mwenyewe. Usisahau niko nakwambia, Biblia inasema mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Acha nikwambie, ni nani alikwambia kwamba pombe inaweza kujenga ndoa yako? Ni nani ambaye alikwambia kwamba ulevi itajenga nyumba yako au itakupatia furaha? Au nani alikudanganya kwamba ulevi, pombe itakupatia furaha na kukupatia amani katika ndoa yako? Hiyo ni kazi ya shetani. Nakwambia ni kazi ya shetani. Pombe hiyo ni silaha ya shetani. Fikiria, wakati mtu anatumia hiyo pombe, ulevi, aongee vizuri. Dada, uko mama wa hekima, uko mama mwenye busara, uko mama mwenye akili, uko mama unaweza kujenga nyumba yako. Acha hiyo pombe, ni vitu ya wajinga. Acha hiyo pombe, ni kazi ya shetani. Acha hiyo pombe. Pombe iko kama vile sumu. Kama unapenda kuacha pombe, wakati wanakutilia uione kama vile oh, ndani mko sumu, sababu hauwezi beba sumu na ukunwe. Bakikwambia mko sumu, hata kama uko na hamu ya kukunwa au utakunwa, utatupa. Fanya vile na utaacha hiyo pombe. Pombe ni kazi ya shetani. Hata kama unasema mimi nakamataka kidogo, ndio ni kidogo ile uko na kamati itabomoa ndoa yako. Bali Mungu akusaidie dada, Mungu akupatie nguvu, Mungu akuwezeshe uache hiyo kazi ya shetani na ujenge ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kitu ambacho kinamfanya mwanamke kuwa mwanamke mwenye hekima ni mwanamke asiyekuwa mkali kwa mume wake, kumtombokea mume. I'm sorry. Wamama wengi wanabomoa manyumba yao kwa kutombokea waume zao. Mume wako ni mume, hawezi kuwa mtoto. Mpatie heshima yake kama mfalme wako. Mume wako ni mfalme wako, hauwezi mtombokea mfalme wako. Biblia inasema yeye ni kichwa. Dada, umutie hiyo nafasi, mpatie hiyo taji ambayo Mungu alimpatia, na wewe utafurahi kwa ndoa yako. Ukatafuta hiyo bras de fer kupingana na mume wako, dada, unabomoa na utakuwa unalia kila siku, asema mbona bengine banafurahi mu ndoa yao, mimi ndoa yangu mimi sikuwa na furaha. Dada, sababu unapenda kumtombokea mume wako, unamtombokea mume wako. Mpatie nafasi yake, mupe heshima yake.
Utamtombokea mume wako, utaanza aje tu? Tena mbele ya watoto unamjibu vibaya. Mume wako anakuambia hivi, wewe unamjibu maneno 7 na umetomboka, umeonesha ukali. Acha nikwambie kitu moja dada, ukali wako haiwezi jenga nyumba yako, haiwezi. Ukali kwa mume wako haiwezi. Hata kama umemkuta mume wako kwa kosa fulani, tumia hekima. Tumia hekima, upole wako dada, upole wako utasaidia. Ongea kwa upendo. O sheri wangu, habari. Ona kama ushasikia habari ya ndata sangu, mume wako anakufanyia vibaya, unafurahi tu, unafurahi tu, umecheka. Vitamgusa, itamgusa, itamgusa. Sio ujinga dada. Furaha yako itambadilisha mume wako, bali hasira yako itampeleka mbali. Uwe mwanamke mvumilivu, uwe mwanamke mwenye hekima, usikuwe na hasira yako. Hasira yako, hata kama umesirika, jua gisi ya kushusha hasira yako, uongee na mume wako kwa upole. E Bwana, mbona umenikosea? Mbona ulifanya hivi? Akisema basi nyamaza, ya muhimu ushasema mara moja, sio zaidi useme mara 10 mara 7. Hapo ni vibaya, utabomoa ndoa yako, utabomoa. Mungu anapenda kujenga ndoa yako na Mungu anapenda ndoa yako iweze kusimama. Acha ukali, uwe mwanamke wa furaha. Acha ukali, uwe mwanamke wa kuleta furaha. Acha ukali, uwe mwanamke wa kuimba zaburi. Acha ukali dada. Ukali wako makali, mwanamke kwa makali kama kisu kwa mume wako. Umetaka nini dada yangu? Umetaka nini? Ukali wako hautajenga nyumba yako. Nasema mwanamke mkali kwa mume wake, ndoa yake itabomoka tu. Sababu uliona jirani yako amemtombokea mume wake, na wewe unaanza kumtombokea mume wako. Hata kama mume wako ni mpole, ndio unamtombokea, umeshusha heshima ambayo Mungu alimpatia. Bwana amesema yule ni kichwa, mupatie heshima yake. Acha kumtombokea mume wako, mupatie heshima na utafurahi katika ndoa yako. Mungu akusaidie dada, Mungu asaidie kabisa maisha yako, akupatie hiyo roho ya kuweza kumheshimu mume wako, ya kuweza kumpatia nafasi yake, ya kuacha kumtombokea na kujishusha mbele yake, kwa sababu mume wako ni kama mfalme wako. Mungu akusaidie dada, Mungu akupatie roho ya kujishusha kwa jina la Yesu Kristo. Na kemea hiyo roho zote ya hasira, na ikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie sana dada. Mungu akusaidie kweli. Acha nikwambie, kama ujijuaki wewe dada, Mungu alikuumba na alijua wewe ni mwanamke mwenye hekima, kama vile nikwambia mbele. Alijua unaweza kujenga hiyo ndoa yako. Alijua kwamba unaweza kumpatia mume wako heshima na furaha ya ndoa yako itapatikana. Dada, Mungu akusaidie kweli. Rudia jinsi Mungu alikuumba. Mungu akukumba uwe mwanaume, alikuumba kuwa mwanamke. Mungu akuwezeshe na Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitu nafikiria ni kia saba ambacho kinaweza kumtambulisha mwanamke mwema ni mwanamke mwenye kuwa na ushuhuda mzuri. Ushuhuda, ushuhuda dada, katika kartie yako watu wanakuita nani? Katika majirani yako wanakuita kuwa dada gani? Wewe mama, watu ambao wamekujua vile umeishi na mume wako wanasema kweli uko mwanamke au uko mwanamke mjinga? Je, watu wakikuona hata kanisani watasema huyu ni mama wa hekima au ni mjinga? Usisabu kitabu chetu kinasema kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, bali mjinga anaibomoa kwa mikono yake. Je, unayo ushuhuda gani? Nisikilize, sio kusema sababu uko mke wa mchungaji ndio maana ushuhuda wako uko mzuri. Unaweza kuwa bibi ya mchungaji lakini una ushuhuda mbaya. Sio kusema sababu unaingia kanisani ndio una ushuhuda mzuri. Inawezekana unaingia kanisani uko mama mzuri, bali nyumba yako, nyumbani kwako uko mama mbaya. Je, una ushuhuda gani? Ushuhuda inaweza kuleta heshima katika nyumba yako. Ushuhuda inaweza kujenga nyumba yako. Na hiyo ushuhuda, sifa njema inapatikana ni vile uko unajitoa kwa mume wako, vile uko na mheshimu mume wako. Dada, Mungu anapenda uwe na ushuhuda mzuri, umheshimu mume wako. Mungu apatie heshima. Nilionaka mama moja ameshinda kuheshimia mume wake, anaheshimia wageni wanaokuja nyumbani kwake.
Wageni wakikuja anashughulika kuwatafutia viti, anashughulika kuwapatia nafasi ya kukaa, lakini mume wake akitoka kazini ajali hata na hata angalia hata. Dada, hiyo ni alama mbaya na itabomoa nyumba yako, itabomoa nyumba yako, itabomoa nyumba yako. Wa kwanza ambaye anastahili sifa kwa maisha yako ni Mungu. Baada ya Mungu ni mume wako, hapana wazazi yako. Ni mume wako, ni mume wako, mume wako, hapana wazazi, mume wako. Mume wako mupe heshima zote, mupatie heshima, umwangaikie mume wako. Haleluya, haleluya. Wewe ushuhuda mzuri, muheshimie mume wako. Bwana asifiwe. Mwanamke wa hekima ni mwanamke yule ambaye anapenda kazi, anapenda kutumika. Nisikilize sasa. Kuna wamama wengi sana, akishajipodoa anatia hiyo makucha yake ya mrefu, anajitia kama ni blue, kama ni yellow, anabadilisha sura yake, anatia manywele za mrefu mrefu, anakuwa ni hivi. Ule mama hapendi kutumika, hapendi kutumika, hapendi kutumika. Nyumba ya kwake ni watoto yake tu. Hapendi kwenda hata kazini, na vidole tu ni hivi. Dada nisikilize, nisikilize. Niko naongea mwanamke mwema anapenda kazi. Mwanamke mwema anajua kuchapa kazi. Sijaongea yule wa vidole vya hivi baada ya kujipamba na vikomo virefu virefu, matimbi za mrefu, sijaongea yule. Dada, Mungu anapenda uwe mama mwenye kazi. Tumika katika nyumba yako, piga chakula, tafuta kumpendeza mume wako, fanya kazi iwezekanayo. Mwanamke asiyependa kazi ni mwanamke anapenda kulala sana. Analala mbele na analamuka nyuma. Bwana amelala, mwanamke ajali. Bwana amelamuka, mwanamke hayupo. Bwana ametafuta chakula yeye peke asubuhi. Bwana ametafuta chakula yeye peke, mwanamke kwa kukitanda. Sio mwanamke mwema anapasha kuwa vile. Dada yangu, uko mwanamke mwema. Dada, uwe mama wa bidii. Bwana yako kama ametumika, unaona pato yake ni kidogo, msaidie, tafuta na we kazi dada. Tafuta na we kazi ili mupate pato mingi. Mtaendeleaje kama wewe unakala nyumbani bwanako amesumbuka peke yake? Kwa nini utamwacha mume wako ateseke vile na kazi na wewe unabakia tu unasema sina sabuni, sina mafuta, sina makucha, sina vya kujitia huku? Dada, tumika kazi, msaidie mume wako. Msaidie mume wako, naye ni mtu kama na wewe. Naye amechoka, naye anachoka dada, naye amechoka, umsaidie. Sijasema kwamba kazi ya kunyumba ufanyake, ndio unafanya kazi ya kunyumba, lakini msaidie na mume wako, msaidiane kupata pato dada. Hakuna maendeleo kama pato lenu ni kidogo. Msaidie, fanya kazi, mchape kazi. Mungu atusaidie sana. Kwa mimi kumalizia, nilipenda kuambia hivi. Dada yangu na wewe kaka, ni kweli ulikaa na mume wako inakuwa miaka mingi, na vile umekaa na hiyo miaka mingi unaona mambo haiendeki katika ndoa yako. Shauri langu ni hili: ikiwa kama umepata hiyo mashauri yote nimekupatia, kweli dada, kama nyumba yako haikubadilika, uniite. Uniite, sababu mimi najua hiyo ndio misingi ya kujenga nyumba yako. Hiyo ni msingi wa kujenga nyumba yako. Inawezekana uko mdhaifu sana, bali umuombe Mungu sana akusaidie, sababu katika ndoa yako mko sifa kubwa. Na ujue kitu moja, wewe mama, vile uko naishi katika nyumba yako na watoto yako mabinti wale wanawake weko wanaona vile unaishi, ukashindwa kumheshimia mume wako, ujue na wale watoto wanawake hawatawaheshimia waume zao, hawawezi kamwe, sababu weko najifunza kutoka kwako wewe mama.
Mama, ni vizuri upate kwa mfano mkubwa kwa watoto yako. Kama uko mama mbaya, ujue na watoto yako wakati wataolewa watakuwa wabaya vile vile. Nisikilize dada. Kwa mimi kumalizia kwa kufungia, nilikwambia leo nilikuwa naongea kuhusu vitu vinaweza kumtambulisha mwanamke mwema. Ya kwanza tulisema ya kwamba mwanamke mwema ni mwaminifu. Kuwa mwaminifu kwa mume wako. Kwa mume wako, hata kama mume wako alisafiri, uwe mwaminifu. Hapana kutamani wanaume wengine, mtamani mume wako mmoja, uwe na mume mmoja tu. Si vizuri wewe mama uzale huku tena umezaa huku tena umezaa huku tena umezaa huku. Dada, uwe mwaminifu kwa mume mmoja, mume mmoja. Hata kama mko wa maskini, usiende kutafuta mume wa nje ili akupatie au akuzalishe juu lete chakula kwenu. Hiyo tatesa mume wako. Nimeshaona wanawake wengi wamesimama waaminifu, hata mume wake amefanya kazi nje wa jeshi, anafanya kazi miezi 6, lakini mwanamke amesimama kuwa mwaminifu kwa mume wake. Ndiyo shauri ya kwanza niliongea, uwe mwaminifu kwa mume wako. Kubali kufa katika uaminifu na usimame katika uaminifu. Amen. Ya pili niliongea kwamba mwanamke mwema ni mwanamke mwenye kusema ukweli. Sababu wanawake wengi wameshindwa kuambia waume zao ukweli. Anaishi katika uongo, amedanganya, hakuna ukweli kwa maisha yake. Dada, Mungu anapenda ndoa yako kujengewa. Mungu anapenda ndoa yako ibarikiwe. Mungu anapenda ndoa yako iwe na sifa njema. Ndiyo maana anapenda uwe mwanamke msema ukweli. Kubali kufa katika ukweli. Hata kama wanasema watakuwa juu ya ukweli, simama katika ukweli. Na wakati unasimama katika ukweli, Mungu atakutetea na utaona baraka ya Mungu. Ukasimama katika ukweli na ushuhuda wako utakuwa mzuri. Dada, ukweli inahitajika. Kama umetumika, mume wako atumike au mnatumika, hapana kumfichika mume wako mshahara, hapana kumfichika mume wako vitu unatamani kufanya, hapana kumfichika mume wako siri. Wewe uko na siri yako na mume wako uko na siri. Hiyo haitajenga ndoa yako. Kwa wewe kujenga ndoa yako, uwe wazi, uwe wazi kama maji. Mume wako akikuona aone ngambo ya pili. Hiyo ukweli wako itajenga uaminifu kati yako na mume wako. Mungu akusaidie sana. Kitu ambayo ingine ambayo tuliongea kwa ajili kitu ya kumtambulisha mwanamke mwema, tuliongea kwamba ukweli na usafi. Mwanamke mchafu analeta magonjwa. Uchafu unaleta magonjwa. Na kitu kingine tena niligusia juu kwa ile uaminifu, mwanamke asiyekuwa mwaminifu analeta magonjwa, anaenda kuzini kule nje. Unitamani mume wa watu na umezini, umelala naye kule nje, amekupatia magonjwa. Inawezekana hiyo magonjwa haiwezi kuwa na matibabu. Hiyo magonjwa utampatia mume wako na itafika kwa watoto, umezimisha hiyo ndoa milele na milele. Inakuwa kama kukua mtu alizaliwa. Hiyo ni vibaya. Dada, simama katika uaminifu. Nikagusia tena kitu inasema usafi. Dada, wanawake wengi ndio ni wasafi kwa nje, lakini fasi wamelala weko wachafu sana. Uwe mama msafi, wakati umetoka nje ndio usafi. Wengine wanawake wanafichika nywele zao, wasema dini yetu inatuambia kufichika nywele. Hawajue kunawa vichwa vyao. Hawajue kunawa vichwa vyao. Wametengeneza sura, lakini miguu yao utamwona iko mweusi, lakini kusura yake iko mzungu. Dada, usafi ni mzuri. Usafi ni mzuri, sio kusema ubadilishe rangi ya mwili yako ndio usafi. Usafi wako ni mzuri, itapatia sifa mzuri mume wako. Niligusia hapa, niliongea sana juu ya usafi, kwa sababu wanawake wengine ndio nje iko msafi, lakini nyumba yake iko uchafu. Fasi amelalia ni uchafu, hajui kutandika kitanda yake, choo yake ni uchafu, manguo yake ya ndani ni machafu, hata akipita unaweza sikia harufu. Hiyo ni ushuhuda mbaya. Mwanamke mwenye hekima anapasha kuwa mama msafi, anafundisha watoto wake usafi. Ni mwanamke anapasha kuwa mwenye kujua kunawa maji kila siku. Mwanamke asiyenawa maji kila siku ni mwanamke mchafu tena mjinga. Biblia inasema mwanamke mjinga hubomoa nyumba yake kwa mikono yake. Lakini nimejua dada, wewe ni msafi, endelea kusimama katika usafi wako, endelea kweli na Mungu aendelee kukutia nguvu. Kitu ingine ambayo tuliongea kinayomtambulisha mwanamke mwema ni maombi. Hauwezi kuwa mwanamke mwema kama hauko mwanamke wa maombi. Dada, je, uko mwanamke wa maombi? Inawezekana zamani ulikuwa unaomba lakini umeshaacha maombi. Wakati umeacha maombi, ujue kwamba shetani atabomoa nyumba yako. Niliongea hapa nikasema kama mjui nini wa mama, Kuna wanawake wengi kule nje wanatamani waume zenu, hata kama wakuambii. Inawezekana ni marafiki yako wanatamani mume wako, sababu ukakosa hiyo maombi kwa kumproteje mume wako, ujue kwamba mume wako ataenda nje. Jua jinsi ya kujikamata kumfurahisha mume wako ili asiweze kutamani wanawake wa nje. Mungu atusaidie sana dada, Mungu akuwezeshe uwe mama wa maombi, uwe mama wa maombi. Leta maombi kwa nyumba yako, fanya programu ya maombi. Mnakuwaka na saa ya kukula, panga kuwe na saa ya maombi. Kwa nini unaleta udhaifu? Kwa nini uko mdhaifu kwa maombi? Ukakosa udhaifu dada, ujue ukakuwa na hiyo udhaifu, ujue kwamba nyumba yako, ndoa yako haitasimama. Ndoa yako itasimama kupitia maombi. Wanawake wote wa maombi kweli ni wale wanawake Mungu anawakumbuka na Mungu anajenga ndoa zao. Niliwaambia kwamba hauwezi kujenga ndoa yako kwa kujipamba kwa macho yako, unakuwa na vitu vyekundu au unajipodoa, hiyo haitajenga nyumba yako. Maombi, wakati unaomba ni kama unamwambia Mungu aje akusaidie, na wakati Mungu akikusaidia kweli ndoa yako itasimama. Na wakati Mungu anasaidia kweli ndoa yako ikishasimama utafurahi ndoa. Watu wengi wamelia siku hizi kwa mandoa zao sababu wamekosa uaminifu, sababu wamekosa usafi, sababu wamekosa maombi. Dada yangu, uwe mama wa maombi. Hapana kuwa mdhaifu kwa maombi. Kwa kuwa mdhaifu kwa maombi, shetani ndiye ata take over, shetani ndiye atatawala na kazi yake ni kubomoa. Kweli Mungu akusaidie. Niliongea tena nikasema kwamba mwanamke mwenye hekima, mwanamke ni mwanamke mvumilivu. Dada, hakuna ndoa ambayo inaweza kusimama pasipo kuvumilia. Kuvumiliana. Ukamchunguza mume wako sana, utaona makosa sana. Na hiyo makosa ukaiona ukakosa kuvumilia, utajenga ndoa yako. Na utalia kila siku, utasema mbona nimeteseka. Dada, kuvumilia kwako kutasaidia. Nilisema kwamba kuvumilia sio kufunga mikono tu, bali kuvumilia ni kufanya hatua fulani. Hiyo mambo yote ambayo niko naongea, hata nyinyi ambayo hamjaoa, kweli hiyo mahubiri inaweza kukusaidia kundoa yako ya kesho. Ndio maana nitaomba wote ambao umenisikiliza, share hii mahubiri, inaweza kusaidia hata mabinti zako, inaweza kusaidia hata watu. Tia sauti ya nguvu, kila mtu asikie. Inaweza kuwajengea manyumba. Acha niwaambie kitu moja, mandoa mengi siku hizi, manyumba mengi, muko vilio, muko matatizo, ukapita utajua, lakini ndani ya mandoa muko shida, muko vilio. Kuna watu wamelia, wamekuwa na vidonda, akitoka nje amejipodoa, hutajua kwamba iko na shida, kumbe iko na shida kubwa sana. Ndio maana nitakomba dada, fata hiyo mizizi yote ambayo nimekupatia leo, ujikaze, uwe mvumilivu na utaona mkono wa Mungu. Kwa kumalizia, nilisema kwamba mwanamke wenye hekima sio mwanamke wa hasira, sababu kuna wanawake wengi wametombokea sana waume zao. Dada, acha nikwambie, wakati unamtombokea mume wako haitakujengea nyumba. Kumtombokea mume wako sio mtoto wako. Na niliwaambia kwamba mume ni kama vile mfalme wako, umupatie heshima yake. Hapana kujaribu kumtombokea mume wako, hata kama ana kazi, hata kama kuna mapato, hata kama ni mgonjwa, hata kama ni maskini, hata kama alifanya makosa, hauna na ruhusa ya kumtombokea mwanaume. Hauna na ruhusa. Uwe mpole, ongea kwa upole, ongea kwa uchini, na hapo mume wako atasikia, na kweli Mungu atabariki ndoa yako. Niliongea vitu mingi sana, ndio maana niko naomba hata wakati nikamaliza uwe mtu tena wa kuirudilia tena. Kitu kingine niliongea kwamba ni mwanamke anakuwa na ushuhuda mzuri. Dada, ushuhuda wako utapatia sifa kwa familia yako, kwa ndoa yako. Ushuhuda mzuri unaweza kuheshimisha mume wako, sababu kuna wanawake wengine, ndio hiyo sikuongea, kuna wanawake wengine wanaenda nje, amemdharau mume wake wakati kuna marafiki zake, lakini anakuja kunyumba anakuwa mwanamke. Dada, acha nikwambie, wakimdharau mume wako ujue umejidharaulisha mwenyewe. Wakati unaenda kumdharau mume wako nje, ujue ni wewe peke umejidharaulisha, ni kama umejitoa nje mwenyewe. Hiyo ni mabaya. Mwanamke wa hekima anajua kuchunga siri ya nyumba yake. Narudilia tena, mwanamke wa hekima anajua kuchunga siri ya nyumba yake. Wakati unapeleka siri ya kwako kwa wengine, wale unao weko na siri zao, wale nao weko na shida, inawezekana inapita tena kwako. Sasa unaenda kuambia, watakucheka, watasema we mjinga, ungejua shida ninayo haungeniambia vile. Chunga siri ya kwako wewe mama, itakusaidia.
Kila nyumba iko na siri yake, kila nyumba iko na shida yake. Ndiyo maana nitakuomba uwe na ushuhuda mzuri kwa kuchunga siri ya kwako. Mungu akusaidie sana. Kwa kumalizia tena, nilisema mwanamke mwenye hekima ni mwanamke yule ambaye anapenda kazi, anatumika kazi ya kwake na anasaidia pato ya kwao ipate kuwa mingi, anasaidia mume wake kwa kufanya kazi. Nikaongea tena, mwanamke anapasha kumpatia mume wake heshima. Basi Mungu awabariki. Na ikiwa kama kwa hiyo mambo yote ambayo nimetaja hapa umejikuta uko nje, hakuna hata kimoja ambayo ulijikuta, au ulikuwa kwa mwaminifu lakini uaminifu wako umeisha, ulikuwa mvumilivu, uvumilivu wako unaisha, nitapenda tuombe mimi na wewe. Dada, wewe ambaye uko unanisikiliza, ni Mungu tu ndiye anayeweza kujenga nyumba yako. Ni Mungu tu ndiye anayeweza kumbadilisha mume wako. Ni Mungu tu ndiye anayeweza kujenga ndoa yako. Ni Mungu tu ndiye anayeweza kubadilisha watoto yako. Ni Mungu tu ndiye anayeweza kukupatia furaha. Dada, ni Mungu tu anaweza kupanguza machozi ambayo uko nalia miaka na miaka. Ni Mungu tu. Bali nitakuomba kwa hiyo wakati tutaenda kuomba mimi na wewe. Hapana kudharau maombi ya hiyo wakati. Kuna sababu fulani Mungu alipenda usikie hiyo mahubiri, na ndiyo maana Mungu anapenda kukusaidia. Dada, usivunjike moyo, acha nikupatie moyo, acha kuvunjika moyo dada. Ujue ya kesho Mungu anaweza kutenda makubwa. Usivunjike. Mungu anajua shida uko unapitia katika ndoa yako. Mungu anajua matatizo yako. Mungu anajua kilio chako dada. Inawezekana majirani hawajui, bali ujue Mungu anajua shida yako. Hapana kuvunjika moyo, hapana kuendelea kulia. Uache Mungu ajue shida yako. Uache Mungu ajue hiyo kilio uko nayo dada. Mungu atapanguza machozi yako. Mungu atapanguza machozi yako. Basi twende tuombe, lakini mbele ya kuomba nitakwambia dada, fungua moyo wako, fungua moyo wako ili tuombe. Najua kwamba mkono wa Mungu una uwezo wa kukugusa na kubadilisha mume wako na kubadilisha nyumba yako na kuondoa hiyo shida. Mungu anaweza. Ikiwa kama watu walishindwa, ndiyo Mungu anaweza. Basi funga macho mahali ulipo na uamini kweli kwamba Mungu wa Israeli atajenga tena nyumba yako. Tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nimekuja tena mbele yako na kumwinua dada huyu ambaye kunanisikiliza na huyu ambaye eko katika ndoa yake na amelia siku zote. Baba, ni kweli umejua shida yake, umejua tatizo lake, umejua mambo ambayo haiendeki nyumbani kwake, umejua mambo iko inamuumiza kila siku. Baba, umejua vidonda iko navyo katika roho yake. Baba, amekosa amani, amekuwa mama wa kulia kuliko kucheka. Mungu wangu, kwa sauti yangu, angalia mama huyu alikubali kufata mahubiri mwanzo mpaka mwisho. Nimeomba Baba umkumbuke kwa hiyo wakati. Baba, umkumbuke, kumbuka nyumba yake, kumbuka ndoa yake. Baba, ameshindwa kujenga, umjengee Bwana, mupatie hekima, mupatie uwezo wa kujenga nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo wa divorce, nimekukemea kwa jina la Yesu Kristo. Toka katika hiyo ndoa, toka wewe pepo, toka pepo wa divorce na kukemea, pepo wa makelele na kukemea, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba tawala ndoa hii. Baba, nimeomba tawala ndoa hii. Baba, nimeomba tawala ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Baraka yako itawale ndoa, furaha yako itawale ndoa hii, amani yako itawale ndoa hii, utajiri utawale ndoa hii, afya njema itawale ndoa, uaminifu itawale ndoa, upendo itawale ndoa, ukweli itawale ndoa, uaminifu Bwana, amani itawale ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba. Kumbuka waume wote wale wanatesa wa mama ambao wamenisikiliza. Baba, wewe uliyembadilisha Paulo, badilisha mume wa Bwana wa mama huyu, mubadilishe Bwana wa mama huyu Bwana. Baba, kutana na mume mahali eko. Inawezekana ni ulevi, inawezekana ni magomvi, inawezekana ni tatizo, inawezekana ni umaskini, kutokuwa na uaminifu. Baba, inawezekana umejua yote. Kutana na ule Bwana, kutana naye Bwana, murudishe kwa mume wake, kwa mke wake, murudishe Bwana, ili ndoa iweze kujenga. Bwana, Nimetabiri kwa ajili ya ndoa hii, ndoa yako ijengeke dada, kwa jina la Yesu. Mungu aguse ndoa yako, Mungu abariki ndoa yako, Mungu akupe furaha, Mungu akupe amani, Mungu akupe maendeleo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Mungu akukumbuke na akumbuke watoto yako kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Sawa dada, Mungu awabariki sana nyinyi nyote ambayo mlinifata tangia mwanzo. Bila kukawia niliwaambia kwamba nilikuwa naongea kuhusu mwanamke mwema. Basi mwanamke mwema ni zawadi inayotoka kwa Mungu. Amen. Sawa, basi nafurahi sana, mshare mahubiri ya leo, mtumie marafiki yenu, tumia jirani tafadhali, ndio ombi langu. Hakuna kitu nitawaambia, ni hiyo, tumia marafiki yako. Asante na Bwana awabariki sana.
Anatoka kwa Bwana.